Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Muungano wa Majaji, Mashirika Ya Kijamii Pamoja Na Baadhi Ya Viongozi Wamemtaka Inspekta Wa Polisi Gilbert Masengeli Kuheshimu Idara Ya Mahakama Nchini. Hatua hii inajiri baada ya walinzi wa Jaji Lawrence Mugambi Aliyetoa hukumu Dhidi Ya Masengeli kuondolewa. Masengeli Alipokuwa Akihutubia Wanahabari Hii Leo Alidinda Kuwajibu Wanahabari Walipomuuliza Mbona Alikaidi Agizo La Mahakama Na Badala Yake Akaweka Wazi Majukumu Yake Kama Mkuu Wa Polisi. Majaji Wameitaka Idara Ya Polisi Kuomba Msamaha Kwa Matukio Haya, La Sivyo Wachukuliwe Hatua Za Kisheria. Mwanahabari Wetu Felix Wanjala Anatufungulia Dira Kwa Taarifa Hiyo.
Vuta ni kuvute baina ya idara ya mahakama na hiyo ya polisi nchini inazidi kupamba moto kutokana na hatua ya inspekta wa polisi Gilbert Masengeli kukaidi agizo la mahakama pamoja na kuondolewa kwa walinzi wa Jaji Lawrence Mugambi aliyetoa hukumu ya kifungo cha miezi 6 kwa Masengeli. Sasa muungano wa majaji unamtaka inspekta huyo wa polisi kuomba msamaha kwa idara hiyo ya mahakama, la sivyo achukuliwe hatua za kisheria. Majaji hao walitoa kauli yao wakiwa katika kaunti ya Kisumu.
Inspector Riri as the face and instrument of this violation and the only disclosed offender, and now issue a notice that we shall take all legal measures, including moving the court to declare him unfit to hold a public office. No police officer works at the beacon and pleasure of the superiors. We demand of the Inspector General as the ultimate duty bearer the immediate and unequivocal apology together with an assurance that such will not be repeated under his watch.
Hata hivyo, Masengeli anadai walinzi wa Jaji Lawrence Mugambi waliondolewa wapelekwe kupata mafunzo zaidi na hivyo jaji huyo kuregeshewa walinzi wengine. Akihutubia wanahabari, mkuu huyo wa polisi alidinda kujibu maswali ya ni kwa nini alikaidi agizo la mahakama la kutaka kuelezea waliko watu watatu waliotekwa nyara katika eneo la Kitengela jijini Nairobi wakati wa maandamano ya vijana.
Yesterday that the security details assigned to the Honorable Justice Mugambi has been thrown to intimidate the judge. We wish to clarify that allegation were ill-intended. The National Police Service plays a critical role in the national security of our country. Consequently, the independent command and control of police is vested in the Inspector General. Other than the CS Interior that may give policy direction to the IG, no person may give direction to the IG with respect to the employment, assignment, promotion, suspension or dismissal of any member of the National Police Service.
Kwingineko, mashirika ya kijamii yameapa kumchukulia hatua inspekta wa polisi, ambapo wametaja hatua ya Masengeli ya kukaidi agizo la mahakama kuwa mfano mbaya kwa umma. Aidha, mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Afrika Yusuf Abubakar amemtaka waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuhakikisha inspekta Masengeli amekamatwa ili kufikishwa mahakamani chini ya siku 7.
Ingekuwa ni mtu wa kawaida ameiba kuku ama ameiba kitu, na sisi kama Wakenya tunamuona mtu yule amepatikana katika act ya kuiba, tuna jukumu kama Wakenya kumshika mtu yule na kumpeleka katika police station, na ndio hiyo inaitwa to evoke citizen arrest. Na hii kesi ya Masengeli is clear impunity, and we want to be very clear, Masengeli is not above the law.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.